Ndugu washiriki, ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita ya hapa Tanzania imedhamiria kwa dhati kuendeleza na kutekeleza ajenda ya uchumi wa viwanda. Serikali imewekeza kwa nguvu katika miundombinu wezeshi ya barabara, reli pamoja na umeme wa uhakika kwa wananchi na nchi zetu mbili. Zaidi ya hayo, serikali imeendelea kuimarisha nidhamu katika utendaji kazi, kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuwa rafiki kwa wafanyabiashara badala ya kuwa adui wa wafanyabiashara. Nitoe wito kwenu nyote mliomo humu, watendaji wa serikali, haya yote yaliyojadiliwa kwenye mkutano huu tukayafanyie kazi kwa kutengeneza mazingira ya kirafiki na wafanyabiashara, si tu wa Tanzania bali na wenzetu kutoka Uganda. Nataka niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Uganda zimejidhatiti kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi zetu mbili unakuwa kwa kasi na hauwezi kukua bila kuzingatia sekta binafsi. Tumesema sana, wacha tujaribu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimsikia jana wakati anafungua, alirudia maneno kama hayo kwamba kama ni kusema tumesema sana, tujaribu basi kwa matendo. Haina maana yoyote baada ya mkutano kama huu, matatizo tuliyokuwa tunayaona jana tuendelee kuyaona baina ya nchi zetu mbili. Mikutano hii itakuwa haina maana yoyote kama matatizo hayaondoki. Na mimi nataka nirudie hilo kwamba tujaribu matendo. Wishes are always wishes. Wishes which are not tied up with action, they remain wishes. They are synonymous to wishes. They can be illusion and daydreams. They won't give you any output. Na mimi, I don't want to see that happening, and I wish Excellencies, ambassadors who are here, please, kwa sababu mko kote kote, you help us to make this doable. And because we are going to revenge, we are ready to receive the revenge from the other side.